Msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza, nitapolemewa na mizigo, magonjwa.
Yes.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mtazamaji wa Abedi TV, hii ni Abedi TV jicho la nyumbani. Lakini pia kwa muda kama na huu hapa nakuletea story moja mbili tatu hapa na mtumishi wa Mungu. Kaka, mambo vipi?
Poa, kwema kabisa, amani ipo sana.
Kwema, amani ipo, ni heri.
Heri mwenyewe, heri tena.
Ah, vipi majina yako tu, lakini tukusikie.
Ya, naitwa Heri Blessing.
Ya, unaitwa Heri Blessing.
Ya,
Ya, hapa leo tunapiga story hapa moja mbili tatu na mtumishi wa Mungu anaitwa Heri Blessing. Vipi lakini makao yako, unaishi wapi?
naishi SD.
Anasema anaishi SD. Lakini leo nafikiri sisi wote tunamuona hapa yuko na gita. Nafikiri mtu anapokuwa na gita mwenyewe anajitambulisha tayari. Ya, vipi? Nakuona uko na gita hapo. Utawaambia nini watazamaji? Wewe ni nani?
Ah, mwana gospel.
Yeye anasema kwamba yeye ni mwana gospel kabisa wa ukweli. Vipi lakini safari yako ya Ukristo vipi, ulipata lini wokovu wewe na Mungu?
Wokovu wangu niliupata mwaka 2023. Ya, kama sisahau.
Mwaka 2023. Vipi lakini kazi yako ya huduma, naona uko na gita hapo, vipi wewe ni mwimbaji?
Ya, mi mwimbaji.
Vipi ulijuaje uimbaji ulianza lini kwako? Vipi ulizaliwa na una hicho kipaji au ilikuweje? Unaweza kutueleza kwa ufupi?
Ya, kipindi nilikuwaga mdogo, nilikuwaga na tabia ya kuimbaimba sana manyimbo tu kipindi kile cha Rose Muhando nini. Sikia watu wanaimba Rose Muhando nini, unasikia sikia yale manyimbo yale. Sasa nilikuwa na tabia ya kufuatafuata yale manyimbo. Huo mzee akaniambia, ah, wewe utakapokuwa utakuwa mwanamuziki mzuri sana, jitahidi sana. Kwa hali hiyo, ikifikia wakati fulani, nitakununulia mwenyewe gita na nitakupeleka kwenye shule la muziki, ukasomee muziki. Nikawa nafurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho napendaga sana mwenyewe, na ni kitu ambacho nilikuwaga na ndoto nacho sana, kusema kuwa ikifikiaga stage tu na mimi nitakuwaga mpiga gita, mwimbaji, nikiwa najiimbia mwenyewe. Maana kuna raha fulani ambayo mwenyewe unajisikiaga, unajipatia feeling kabisa mwenyewe yani, ndo kama haya naweza nikasema.
Kweli kabisa. Yeah. Nafikiri baba kuna ahadi alikuahidi, mzee akakuahidi kwamba utaenda shule la muziki, vipi alikupeleka au bado muda?
Si unajua tena bana. Habari za wazee hamna baya. Kusema mwenyewe ilifikia stage kipindi nilikuja kuokoka mwaka 2023. Maana mwenyewe nilikuwa busy na kazi ya bodaboda. Akawa ananiambia bana, hiyo fani kidogo haijakupendeza sana. So unaona maajali maajali haya bana.
Yeah.
Acha nayo bana, fanya kazi ya Bwana. Nikasema sasa faza, mimi nafanyaje kazi ya Bwana bila chochote kile bana, si unajua tena inahitaji. Lakini akawa ananiambia hapana, wewe jitahidi. Ujitahidi sana kwenye kwa kile ulicho nacho na ile ndoto yako ambayo unayo. Nilikuwa namkumbushia. Akaniambia, ah, wewe nilisemaga zamani eh. Nikamwambia mzee wewe ulisemaga kuwa ikifikia stage fulani utanipeleka shule nikasomee. Sasa mpaka hivi bado upo kimya na gita ambayo uliniambia utaninunulia, umekaa kimya.
Yes.
Akaniambia, ah, mwenyewe si ulikuwa ushajichanganya na kazi yako ya boda nini, kwa hali kama na hiyo. Nikasema, ah, sasa kama ni hivyo hamna baya, mimi kama ni hiyo huduma narejesha kile ambacho nilikuwa napenda zamani na mpaka hapa nilipo, naweza nikasema.
Ah, okay, uko vizuri sana mtumishi wa Mungu, na watu wangependa kujua zaidi, vipi wewe ni mwimbaji ndio. Nafikiri mtu unapokuwa mwimbaji au unapokuwa mwalimu wa kitu fulani, ina maana kwamba kuna mtu ambaye amekuandaa ambaye yuko nyuma yako. Vipi aliyekuandaa wewe mpaka leo kabisa unaanza kuimba gospel, na ungetuambia na lakini pia ungetuambia katika uimbaji wako kuna mwalimu ndio utatueleza mwalimu wako, lakini pia unaweza ukatuambia na mwimbaji gani ambayo unafuatilia sana kwenye channel za mitandao yetu.
Yeah, swali nzuri na kusema mara ya kwanza mimi tena kwenye kujitoa kuanza swala la kuimba niliweza kukutana na Big Zoe Byamungu Celestin. Tunakaa naye mtaa mmoja. Nikakutana naye pale anatoka zake mazoezini kwa yani huko. Ah, nikawa nafurahi jinsi anaimba. Alikuwa anaimba Wimbo fulani hivi nilikuwaga naupenda toka mdarasa la sita hivi, mwalimu wetu alikuwa na tabia kuisikia sana, ilikuwa naimba I don't care we why way from right to you.
Wimbo wa kina nani huo?
Ilikuwaga wimbo wa P Square hivi na mzungu fulani hivi. Sasa alivyokuwaga napiga na kujiimbia nikawa nimependa sana.
Yeah.
Na huo wimbo ulinikumbusha mengi sana. Nikawa nimemwambia bana, blaza, mimi nitakufuatilia. Nataka unifikishe sehemu. Niambia kwenye kufikisha sehemu hamna baya, ni wewe tu na bidii yako na nguvu zako za kunifuata ili tufanye zoezi. Na kipindi hicho alikuwaga kwenye mashindano ya Pwani, maana naye alipitia kwenye mashindano, Mungu akambless akatoka wanne kwenye Pwani. Yeah. Nilikuwa nimemfuatilia nikasema, maana wengi walikuwa wanamkubali sana, mimi nikasema kwani mimi ni nani? Inabidi na mimi nimfuatilie, nimsogelee, aniwezeshe. Kweli nikashukuru Mungu sana, aliniwezesha kwenye gita na bado nazidi kumshukuru Mungu sana, maana anazidi kuniwezesha vingi sana. Bado nashirikiana naye, maana mwenyewe naona kama
Safi, haujafikia kabisa.
sijafika, yani sijafikia ile stage ambayo nasema baba, acha kwa na mimi nijitafutie, hajafikia.
Yeah. Bado.
Unaona ya. Akaniwezesha na anazidi kuniwezesha kwenye gita, ananifundisha vingi sana, kwenye kuimba ananifundisha vingi sana. Ya kikubwa anazidi kunisupport sana. Ndio mtu ambaye alinitoa kabisa na mpaka hapa nilipo kufikia stage ambayo na mimi naweza nikakopi mtu fulani isinipe tabu sana. Ya, yeye ndo amenifikisha parefu sana. Na bila kumsahau mwenzake mdogo wake K-Doge anaitwa Antoine Celestin. Na kidogo nao wamenisogeza parefu sana kiasi kwamba hamna baya, yani hapa niko fresh. Najisikia kukopi mtu fulani, wamehusika sana. Ya, na mtu ambaye nilikuwaga namfuatilia zamani alikuwaga ni Walter Chilambo. Kipindi ambacho anaanza kunigia listen Big Zoe, kaanza kumfuatilia Walter Chilambo, nikawa nimefurahia na uimbaji wake, lakini ilifikia stage nikawa ni kidogo nimegaya, nikawa nahamia kwenye Elevation Worship, Hillsong, nikawa nafuatilia kwenye makundi ya zunguni zunguni hivi. Ya, naweza nikasema ni hayo.
Si uko vizuri sana. Umesema kwamba mwalimu wako alikufundisha Big Zoe, na katika kufundisha kwake pia sasa hivi una uwezo kabisa wa kukopi wimbo wa mwimbaji fulani, lakini pia umesema ulikuwa unafuatilia Walter Chilambo, Hillsong. Niseme tu kwa ufupi, kuna ambao hawajasoma ndio. Labda nikikwambia Hillsong hawajawahi kuimba ya Kiswahili, si ndio hivyo?
Yeah.
Basi hapo basi tungependa angalau basi tukusikie kwa wimbo. Umesema unafuatilia mwimbaji anaitwa Walter Chilambo. Vipi, tungependa angalau basi utuplay hata wimbo wake mmoja watu wakusikie basi, mauwezo, si unajua nini, maunyama yale.
Kwenye maunyama mna shida bana.
Okay, karibu.
Yeah. Oh, Bwana, maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza, tapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena.
Bwana. Yes. Magonjwa na mateso. Woo.
Upitapo mvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako inanifariji Bwana.
I say umetosha we kabisa ni kiboko. Nafikiri tumemsikia hapo. Huyu jamaa ni mwamba kabisa, yani kiboko ya wote kabisa. Nafikiri ndugu mtazamaji wa Abedi TV, unatusikiliza popote ulipo, niseme tu tuendelee kabisa kuenjoy kupitia mtumishi wetu hapa. Na tungependa kujua vipi kaka, ushawahi kutoa nyimbo zako au tuseme una nyimbo zako ambazo zipo kabisa on au bado hujajipata?
Wenyewe sijajipata, lakini na nyimbo tatu ambazo zipo. Moja ambayo ninayo ambayo nilifanya na Big Zoe, nikasema kwa hiyo ni ticha wangu bana.
Yeah. Yeah. Na teacher. Yeah.
Yaani wimbo wangu wa kwanza mimi niingie studio, siwezi nikafanya na mwingine mtu tofauti na Big Zoe, mtu mkubwa.
Kweli.
Nikawa nimemshirikisha pale, nikawa nikamuomba kwa huruma wake.
Yeah.
Maana ni kwa wengi ambao wanazitaka sana collab naye, nakuta kwa fedha nini, wanafanya kazi lakini ni kwa mikataba. Lakini akaniambia kwa sababu ni mwanafunzi na ulijitoa sana na jinsi tunashikamana sana, Hamna shida, nitakusupport kwenye kuimba. Akawa ananisupport. Tukasaidiana idea, akanisaidia kwenye idea ya utunzi na mengine. Akaniambia tuingie studio. Tukaingia studio. Wimbo wangu wa kwanza kabisa nilifanya naye. Hadi ya pili, ya tatu nimefanya mwenyewe, bado zipo studio. Hazijafanyiwa kazi, lakini natumaini mambo yatakuwa mazuri sana.
Unasema kwamba wimbo wa kwanza umefanya na Teacher Zoe. Umesema kwamba umeshatoa wimbo au bado upo kwenye studio unafanyia marekebisho?
Huu wimbo bado ninao mimi. Kutokana sijawa na account, sijawa na account ya kuposti na mengine nini, bado ninao, naye bado anao. Ila waliwezaga nipendekeza, unasemaje wimbo sasa tufanyie kazi kwenye kuposti. Nikamwambia teacher, mimi bado sijajipata. Kaniambia poa, Mungu atakubless, ukijipata utaposti. Na video Mungu akikubless tutafanya, mimi nipo. Yeah.
Safi sana. Nafikiri hapa tunamsikia, yaani kaka hapa anachomaanisha ni kwamba anahitaji support yako wewe unayemtazama hapa. Labda ungeliongea wazi angalau watu wakusikie. Nafikiri tumemsikia maelezo yake, lakini mwenyewe nafikiri ana kitu ambacho yuko nacho kwenye moyo wake, labda angekiongelea kuhusu kazi yake ku move on. Yeah.
Yeah, kuhusu mimi kazi yangu isonge mbele. Kazi yangu haiwezi kasonga mbele bila wewe kunishika mkono. Na yote huwa nayaweka kwa Bwana sana, nikiamini kuwa Bwana mtupi mja wake, ni lazima aseme neno.
Kweli.
Kwa ambaye ananisikia ni vizuri sana tukashare kwenye kusogezana mbele kwa sisi ambao tunavyo vitu vya kuonesha mbele za watu, lakini tunabanwa kwa sababu hatuna. Yeah, inapendeza sana kwenye kushirikiana na kwenye kusapotiana ili tuzidi kusonga mbele sana. Naweza nikasema nahitaji support sana ya watu ili nionyeshe kile nilicho nacho mbele za watu.
Ya, nafikiri ndugu mtazamaji wa Abedi TV uko pamoja na sisi na nikuombe tu uendelee kuwa pamoja na sisi. Ya, ni kweli tumemsikia hapa mtumishi wa Mungu. Nani tena pale kaka?
Heri Blessing.
Ya, tumemsikia Heri Blessing. Yani hiyo blessing tena ni baraka. Yani heri yenye baraka kwa ufupi, si ndio hivyo eti?
Yeah, ndio yenyewe.
Ya, nafikiri tumemsikia hapa mtumishi wa Mungu ni kwamba anahitaji support yako, aendelee kumove on kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni kweli kabisa vijana wengi kabisa wamemsahau Mungu. Yani vijana wengi wanaenda kwa njia ambazo haziko sawa, yani wanamwacha Mungu wao. Lakini pia ningependa kusikia hata angalau atoe hata ujumbe fulani kwa ajili ya vijana wa leo wale, sijui kuna vijana ambao wanapiga shisha vibaya sana, yani wanasema kwamba ndio wana enjoy maisha. Sijui ulikuwa na ujumbe gani kwa vijana kama hao pia? Ungewashauri nini vijana wenzetu kabisa?
Niwakumbushe kwa vijana wenzangu, maisha ulionayo huwezi ukaenjoy. Hayo ndio atakuenjoy wewe. Kama una muda na kama unajielewa na kujua kuwa Bwana yupo pamoja nawe na kukupatia pumzi ambao haujui hata 100% ya percent, fanya huduma yake, fanya kazi yake, onyesha shauku. Bado muda upo sana wewe kumjua Mungu na kumfuatilia zaidi sana. Sina mengi sana, ni hayo tu.
Ya, tunashukuru sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV, ulikuwa pamoja nasi kwa muda kama na huu. Lakini pia tumesikia ushauri wa mtumishi wa Mungu ambaye ameutoa kwa vijana wenzetu ni kwamba tubadilike, pumzi tulionayo sio kwa ujanja wako, eh? Si unajua tena ni Mungu mwenyewe tu ndo ametuneemisha tu. Ya, niseme tu ulikuwa nami mtangazaji wako King Safa, lakini pia nyuma ya kamera yupo Brother Sadma Maisha. Asante sana, lakini pia nikukumbushe tu usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.